Mwaka mmoja nakumbuka ilikuwa 2002, Simba na Yanga zilicheza fainali ya kombe la Tusker Dar es Salaam. Tuliofunga goli 4-1. Baada ya goli la pili alofunga Madaraka Suleiman, viongozi wa Yanga walitoa ishara mbaya, fujo ikatokea fujo pale, na bahati mbaya mgeni rasmi alikuwa rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Angeweza kudhurika kwa sababu Yanga walilalamikia goli la pili la Madaraka. Washabiki wote wa Simba hawakuridhika na uchezeshaji wa mwamuzi, lakini kwa sababu ya hulka kiungwana wamepokea matokeo yao kwa masikitiko, wameshukuru. Nini klabu ilitaka kufanya? Huko nyuma tuliwahi kuandikia TFF na bodi ya ligi kuhusu uchezeshaji mbovu wa referee aliochezesha mechi yetu ya mzunguko wa kwanza. Mojawapo tukio ambalo lilitusikitisha sana ni kwa mchezaji Donald Ngoma kumpiga kichwa Hassan Kesi. Refa kaona, kazungumza naye akamaliza, hakuchukua uamuzi. Tumwandikie TFF, tumwakumbusha mara ya pili, tumwakumbusha mara ya tatu, hawajajibu. Sasa tunaona katika jambo hili la waamuzi, na kwa sababu matokeo hayabadilishwi uwanjani, tuseme tu kauli ya Simba, referee hakuchezesha kwa haki, lakini no way out. Tunaheshimu maamuzi ya waamuzi hawa kama sheria za mpira zinavyotaka. Mapambano yanaendelea, ligi bado iko live, anything can happen. Kuna raundi 10 zimebaki, nafasi ya kuchukua ubingwa bado tunayo, na tunaamini uwezo huo upo na dhamira ipo. Kuepusha migogoro na migongano ili isitokee matatizo, tumeamua tu concentrate na ligi na kombe la shirikisho. Timu inaendelea mazoezi Kilwa Road. Jumapili tutacheza na Singida United kwenye kombe la shirikisho. Tunaamini tutashinda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hiyo ilikuwa introduction. Lakini niliwaitia rasmi ni kuhusu malalamiko ya klabu ya Simba juu ya kashfa, kejeli, matusi, dharau na majigambo na majivuno yasiyo na faida yanayotolewa na msemaji wa Yanga. Alifikia mahali alimwita makamu wa rais wa klabu ya Simba sanamu la Michelini. Mbaya zaidi, alinikashifu binafsi, mlikuwepo kwenye press conference yake, kwa dharau na matusi, lakini kubwa alilikashifu mpaka kabila la Wazaramo ambalo mimi linaninasibisha na mama zangu. Alikashifu mpaka eneo la Kariakoo, anakaa watu wahuni wahuni, bila kujua kwamba Yanga na Simba zipo Kariakoo. Hata kukashifu kwake Wazaramo bila kujua Yanga imeasisiwa na Wazaramo, kwa sababu 1935 mji huu wa Mzizima, Dar es Salaam, wasiokuwa Wazaramo walikuwa wachache. Yanga ni timu iliyoanzishwa na Waswahili Wazaramo wale kina marehemu Mzee Kondo Kipwata, akawakashifu akawatukana. Nilitulia mimi, ukipaparika ndo nazidi kutulia. Katulia.
Majawabu yangu mnajua, sikujibu tusi, sikuumbwa hivyo, sikulelewa hivyo. Miiko na misingi yangu ya utu hainiruhusu kumtukana mtu. Sio kwamba sijui matusi. Mimi nimezaliwa mita 100 kutoka hapa tulipo. Mita 100. Nazungumzia 100 meters kutoka hapa tulipo. Eneo hili lugha zake mnazifahamu. Nasikia matusi yote yanatokana. Najua kujibu, najua kuongea kuliko wewe mara milioni, lakini sikujibu. TFF wakatoa kauli. Simba haikusema kwamba mwanzoni mwa mwakani Januari itamchukulia hatua za kinidhamu msemaji yule kutokana na kauli zile. Januari imepita, Februari inamalizika, hatukusema kitu. Baada ya mechi ya juzi mmeyasikia kashfa zake na matusi yake. Kuna neno nikisema Haji ni sumu, akisema kiongozi wa Yanga au wa prison ni sumu, akisema mshabiki wa barabarani hapo ni jambo la kawaida. Unapokuwa kiongozi lazima upime kauli unazozitoa. Amemwita kocha wetu au amemuonyesha kwamba hana uwezo, kisa amekuja na basi, si la Simba mtoto, si basi gani, kocha wao ni bora kwa sababu. Lakini ameifananisha ligi yetu na sawa na ligi ya matopeni, ligi yenye wadhamini Vodacom, ligi ambayo wanapatikana bingwa wa nchi. Mimi sikatai, kwenye mpira utani upo, akamnaweza mkaoji utani, utani upo, lakini sio kashfa, sio kejeli, sio matusi. Hivi vilabu hivi vilianzishwa sio tu kwa ajili ya kushindana, lakini kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kuzikana. Ndio maana wakati wa kupigania uhuru viongozi wa Yanga, chama cha tano kilikuwa kinaenda kufanya mikutano mule ndani, kina Mwalimu Nyerere. Viongozi wa Simba those days walikuwa matajiri wakubwa, wakawa wanakwenda klabu ya Yanga kwenye mikutano ya kusaidia harakati za kupigania uhuru. Mpira ni mchezo unaojenga amani. Siko tayari kutukaniwa kabila langu, utu wangu kwa sababu ya mpira. Nilinyamaza kwa sababu niliamini TFF watachukua hatua. Huu mwezi wa ngapi? Wamechukua hatua mara ngapi hapo? Hili wanaliacha. Tumelalamika kuhusu Singano toka mwezi wa sita. Toka mwezi wa sita. Kuna criminal case pale. Kuna fraud, TFF kimya. Issue ya Ngoma kimya. Issue ya Jerry Muro kimya. Why Simba always? Asanteni.
Vodacom, kazi ni kwako.